Kwa mtihani wa kidato cha sita kwa watahiniwa wote, nikimaanisha watahiniwa wa shule na wale wa faragha au watahiniwa wa kujitegemea. Jumla ya watahiniwa 95,826 walisajiliwa kufanya mtihani wa kidato cha sita Mei 2022, wakiwemo wasichana 41,517 sawa na asilimia 43.33 na wavulana 54,309 sawa na asilimia 56.67. Kuhusu matokeo ya mtihani wa kidato cha sita kwa watahiniwa wote, jumla ya watahiniwa 93,136 sawa na asilimia 98.97 ya watahiniwa waliofanya mtihani wa kidato cha sita Mei 2022 wamefaulu. Wasichana waliofaulu ni 40,907 sawa na asilimia 99.51 ya wasichana waliosajiliwa, wakati wavulana waliofaulu ni 52,229 sawa na asilimia 98.55 ya wavulana waliosajiliwa. Mwaka 2021 watahiniwa waliofaulu walikuwa asilimia 87, walikuwa 87,043 sawa na asilimia 99.06. Kwa upande wa watahiniwa wa shule, watahiniwa wa shule waliofaulu ni 84,404 sawa na asilimia 99.87 ya watahiniwa wote waliofanya mtihani. Wasichana waliofaulu ni 37,384 sawa na asilimia 99.91 na wavulana ni 47,020 sawa na asilimia 99.83. Mwaka 2021 watahiniwa 79,596 sawa na asilimia 99.62 ya watahiniwa wa shule walifaulu mtihani huo. Kwa upande wa watahiniwa wa kujitegemea, idadi ya watahiniwa wa kujitegemea waliofaulu mtihani ni 8732 sawa na asilimia 91.11 ya watahiniwa waliofanya mtihani. Mwaka 2021 watahiniwa kujitegemea 7447 sawa na asilimia 93.45 walifaulu mtihani huo. Kwa upande wa ubora wa ufaulu, na ninapozungumzia ubora wa ufaulu hapa nina maana ya wale waliopata daraja la kwanza hadi daraja la tatu. Ubora wa ufaulu kwa kuangalia madaraja waliopata watahiniwa wa shule unaonyesha kuwa jumla ya watahiniwa 83,877 sawa na asilimia 99.24 wamefaulu katika daraja la kwanza hadi la tatu, wakiwemo wasichana 37,170 sawa na asilimia 99.34 ya wasichana waliofaulu na wavulana 46,707 sawa na asilimia 99.16 ya wavulana waliofaulu. Kuhusu ufaulu wa masomo kwa watahiniwa wa shule, takwimu za ufaulu za watahiniwa wa shule wa mtihani wa kidato cha sita waliofanya mtihani wao Mei 2022 zinaonyesha kuwa ufaulu katika masomo ya history, English language, French language, Arabic language, physics, chemistry, biology, agriculture, advanced mathematics, economics, accountants na food and human nutrition. Masomo haya ufaulu wake umepanda ikilinganishwa na mwaka 2021, matokeo yale ya mwaka uliopita. Lakini ufaulu katika somo la commerce ni asilimia 99.85 sawa na ufaulu wa mwaka 2020 2021. Ufaulu katika somo la Kiswahili pia ni asilimia 100 sawa na ufaulu wa somo hilo mwaka 2021. Aidha, ufaulu katika masomo ya General Studies, Geography, Basic Applied Mathematics na Computer Science umeshuka ikilinganishwa na ufaulu wa mwaka 2021. Mchanganuo wa shule zilizofanya vizuri zaidi ni kama ifuatavyo. Nitataja shule 10 zilizoonekana kuongoza. Shule ya kwanza ni Kemebos ambayo ilikuwa na watahiniwa 34. Hii ni ya mkoa wa Kagera. Kwa umiliki ni shule ya binafsi, ni private. Shule ya pili ni Kisimiri, iko mkoa wa Arusha, ni shule ya serikali. Shule ya tatu ni Tabora Boys, iko mkoa wa Tabora, ni shule ya serikali pia. Shule ya nne ni Tabora Girls, iko mkoa wa Tabora, ni shule ya serikali pia. Shule ya tano ni Ahmes, iko mkoa wa Pwani, ni shule ya binafsi. Shule ya sita ni Dareda, iko mkoa wa Manyara, ni shule ya serikali. Shule ya saba ni Nyaishozi, iko mkoa wa Kagera, ni shule ya binafsi. Shule ya nane ni Mzumbe, iko mkoa wa Morogoro, ni shule ya serikali. Shule ya tisa ni Mkindi, ipo mkoa wa Tanga, ni shule ya serikali. Na ya 10 ni Ziba, iko mkoa wa Tabora, ni shule ya serikali. Watahiniwa 10 bora kitaifa kwa masomo ya science Ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Catherine Alphonse Mwakasege, huyu ni msichana kutoka shule ya St. Mary's Mazinde Juu ambayo iko Tanga, combination yake ni PCB. Wa pili ni Lucy E. Magashi, huyu ni msichana anatoka shule ya St. Mary's Mazinde Juu iko mkoa wa Tanga, combination yake ni PCB. Wa nne ni Muhewa Charles Kamando. Watatu ni Muhewa Charles Kamando, huyu ni mwanaume anatoka Tabora Boys, iko Tabora na combination yake ni PCB. Wa nne ni Minaeli Simon Mgonja, huyu ni binti mwanaume kutoka Tabora Boys, combination yake PCB. Na wa 10 ni Oscar Eliakim Marabe kutoka Tabora Boys, iko Tabora, combination yake ni PCB. Wavulana 10 bora kitaifa kwa masomo ya lugha na sanaa. Wa kwanza ni Hamza Masudi Ngose kutoka shule ya Songea Boys iko Ruvuma HKL HGK, sorry HGK. Wa pili ni Jiled P Ngwaselia kutoka Tukuyu Sekondari iko Mbeya EGM. Watatu ni Albert Venance Boniface kutoka Kisimiri kwa Arusha HKL. Wa nne ni Abdalla Salum Mtawanyika iko kutoka Kemembos iko Kagera HGL. Huyo ni wanne. Watano ni Hassan Kurwa Burhan kutoka Musoma Sekondari iko Mara HGL. Wa sita ni Eric Godwin Mlai kutoka Dareda ipo Manyara HGL. Wa saba ni Vincent Respigi Temba kutoka Kisimiri iko Arusha HKL. Wa nane ni Innocent Philemon Elikunda kutoka Dareda iko Manyara HKL. Wa tisa ni Elibariki Emmanuel Ami kutoka Dareda iko Manyara HKL, na wa 10 ni Abrahaman K Musi kutoka Dareda Sekondari iko Manyara HKL. Wanahabari, watahiniwa 10 bora kitaifa kwa masomo ya biashara ni kama ifuatavyo. Wa kwanza ni Esther Paul Chama, huyu ni msichana kutoka Kemembos, Kagera, combination ni Eka. Wa pili ni Dorcas Mgendi Chacha, huyu ni msichana kutoka Arusha Sekondari iko Arusha Eka combination. Watatu ni Sultani Nasoro Muhammad, ni mvulana kutoka Istiqama Tanga Islamic iko Tanga, huyu ni Eka. Wa nne ni Nasra Ali Omari, ni msichana kutoka Zanzibar Commercial iko Mjini Magharibi, huyu ni Eka. Watano ni Gladness Romani Swai, huyu ni msichana kutoka Kanosa iko Dar es Salaam, combination Eka. Wa sita ni Gladys Octavian Amlima, ni msichana kutoka St. Christina Girls iko Tanga, huyu ni Eka. Wa saba ni Asia Rashidi Ali, msichana kutoka Shaaban Robert iko Dar es Salaam, combination Eka. Wa nane ni Tekla Samuel Mshote, huyu ni msichana anatoka Tusiime iko Dar es Salaam Eka. Wa tisa ni Asha H Kilonda, ni msichana anatoka Tambaza Dar es Salaam, combination Eka. Na wa 10 ni Edina Emmanuel Urio, huyu ni msichana anatoka Weruweru iko Kilimanjaro, combination ni Eka. Wasichana 10 bora kitaifa kwa masomo ya biashara nimeshawasoma. Ndugu wanahabari, wavulana 10 bora kitaifa kwa masomo ya biashara. Wa kwanza ni Sultani Nasor Mohamed kutoka Istiqama Tanga Islamic Tanga, combination ni Eka. Wa pili ni Yusuf Omari Hamisi kutoka Tambaza iko Dar es Salaam Eka. Wa tatu ni Dennis Emmanuel Matemu kutoka Sengerema Sekondari iko Mwanza Eka. Wa nne ni Mansuri Mbaraka Mtandamo, huyu kutoka Umbwe Sekondari iko Kilimanjaro Eka. Wa tano ni Richard Matias Richard kutoka Kemembos iko Kagera, combination ni Eka. Wa sita ni William Richard Maika kutoka Rosmini iko Tanga Eka. Wa saba ni Idrisa Ali Shaban kutoka Zanzibar Commercial Mjini Magharibi Eka. Wa nane ni Ali M Kondo kutoka Baobabu iko Pwani Eka. Wa tisa Bizabito Biyaka Bizabito kutoka Kibaha iko Pwani eka, na wa 10 ni Waziri J Ngaluya kutoka Kibaha Pwani, combination ni eka. Ndugu wanahabari, tathmini ya awali ya matokeo haya inaonyesha kuwa ufaulu wa jumla wa watahiniwa wa shule katika mtihani wa kidato cha sita uliofanyika Mei 2022 unaonyesha kupanda kidogo kwa asilimia 0.25, ambapo mwaka 2021 ufaulu ulikuwa asilimia 99.62 na mwaka 2022 ufaulu ni asilimia 99.87. Ubora wa ufaulu kwa watahiniwa waliofaulu vizuri katika daraja la kwanza, la pili na la tatu pia umeongezeka kwa asilimia 1.31 ikilinganishwa na mwaka 2021. Aidha, ufaulu wa ujumla na ubora wa ufaulu wa wasichana kwa mwaka 2022 umezidi kidogo ule wa wavulana kwa asilimia 0.08 na 0.018 mtawalia.